Sana. Mimi nakumbuka mpaka kuna wakati kulikuwa kuna mijadala tena kwenye majukwaa rasmi na muhimu ya kuifuta hii taasisi kwa sababu ilionekana haina msaada kwa wananchi. Lakini serikali kwa sababu inatambua umuhimu wake haikuifuta, imeendelea kuiboresha hatua kwa hatua. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, ndo hasa ambacho mimi leo nataka tuzungumze. Leo hii MSD ya mwaka 1994 na ya leo ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Nina uhakika leo wale waliokuwa wanapendekeza tuifute hii taasisi leo watakuwa ndio watu wa kwanza kupambana na mtu yeyote atakayethubutu kusema tuifute. Imefanya kazi kubwa, imepanua mtandao wake, imeongeza idadi ya watu inaowahudumia, imeongeza upatikanaji wa bidhaa zinazowafikia Watanzania na zinazohitajika kwenye vituo vya afya, na pia imeongeza ubora wa huduma kwa wananchi. Sasa katika miaka 4 pamoja na safari yote kutoka mwaka 1994 mpaka mwaka 2021, MSD ilikuwa inahudumia vituo 7,095 hadi kufikia mwaka huu tunaoumalizia, ambao sasa tumeanza mwaka mwingine tuliomaliza 24 25, idadi ya vituo vinavyohudumiwa na MSD ndani ya miaka 4 tu peke yake vimeongezeka hadi kufikia vituo 8,776. Tumeongeza vituo vipya 1,681. Na ndio hapa tulipo, tupo katika moja ya vituo vinavyotoa huduma kupitia MSD kati ya vituo 10 vilivyopo ndani ya nchi yetu. Sasa katika kanda hizo 10, Dodoma ni mojawapo, nyingine ni Dar es Salaam. Tunatoa pia kule, tuna kituo kule Mtwara na kwenye tumejenga gara kubwa huko mbele nitawaambia, gara kubwa kama hili, lakini hili ni kubwa zaidi. Tuna kituo Mwanza, tuna kituo Tabora, tuna kituo Kilimanjaro, tuna kituo Tanga, tuna kituo Kagera, tuna kituo Mbeya, tuna kituo Iringa. Sasa inawezekana wengine hawanielewi naposema vituo. Zamani usambazaji wa dawa ilikuwa wote wanaohitaji dawa lazima waende Dar es Salaam. Kwa hiyo kulikuwa kuna msongamano pale. Na kwa sababu ya msongamano huo na kutowekeza ipasavyo kwenye mifumo na usafirishaji wa huduma, kulikuwa na changamoto kubwa ya vituo kupata shida kupata dawa na vifaa tiba. Na matokeo yake ziko zahanati zilikuwa zinaagiza dawa kutoka MSD na hawazipati. Ama unaziagiza leo unazipata baada ya muda mrefu. Hatari yake ni kwamba baadhi ya dawa zinaharibika, zina expire kwa lugha ambayo watu wengi wamezoea kuisema, zinakuwa hazifai kwa matumizi. Sasa serikali imefanya uwekezaji huu mkubwa na sasa tunavyo vituo 10 ama kanda 10 na hii ni mojawapo. Sasa mafanikio tuliyopata ni yapi?